Hata badala ya ulize Mungu ni nani. Na niliwaambia msione kama nina kiburi. Mashemanzi wale mko hapa viongozi, Mungu awabariki. Msipawekee mtu kiti. Panga watu kulingana na vile viti siko. Hivyo tunashindwa mpaka na watu wa msikitini. Abuswama ni saa hii akachelewa kidogo aende msikiti. Apate ile laini imebaki ni ile ya pale mwisho kwa mlango. Atasujudia wapi? Mafara wa Kristo ndio hao. Mafarisayo, hata naona si mafara, ni mafarisayo tu. Utatoa mtu pale mbele umwambie gavana mpe kiti. Si akae huko asikie neno, si amekuja kwa nyumba ya baba. Kwani ako special kukuliko? Tena wewe ndiye mshirika wa kudumu. Yeye amekuja kutafuta kura. Amekuja kutafuta kura. Lakini kwa sababu unataka nini? Pesa zake. Ndio mnamtafutia viti. Mtumishi wa Mungu mmoja Harrison Ng'ang'a abarikiwe na Mungu aliye hai. Kwa mazishi ya mtu alikemea usherati. Wakati Ruto alipewa mic na Uhuru. Lakini Ruto ni mwerevu akasema sioni kama tutaingia sisi, labda tutubu sasa. Sasa wengine wangepata opportunity badala ya kemee dhambi nafsi iokoke. Anze kusema Bwana anasema ni wewe, hata ukiwa si wewe ni wewe. Wacha tuombee hawa watumishi wa Mungu mpaka anamwaga machozi. Mimi nina roho kama ya Yohana Mbatizaji na siogopangi. I tell you, I say, ninayo. Nawaambia nyinyi kisasi cha nyoka. Na bila kuogopa nitakemea dhambi. Siku ile Yesu atarudi, naomba mimi anisaidie. Nisinje nikaaibika, sababu kwanza hukumu itaanza kwa kanisa. Hukumu itaanza wapi? Siwaambie jirani hapa hapa. Mwambie itaanza na wewe na mimi. Kabla ya walevi waende kuhukumiwa. Na vile tunajuanga kuambia huyo ni mlevi, huyo ni msherati. Ondoa ile uchafu iko kwako. Hata Yesu alisema utoe kile nini kiko kwa jicho yako. Ndio uweze kuona clearly. Usione marundurundu. Utiaria kere Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nigetha nyone wega baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Hiyo ni nyimbo ya huko kwetu. Alisema aguswe mara ya pili aone vizuri, asione marurururu, aone ile nchi ambayo ameahidiwa. Sasa tukisema nimeahidiwa ufalme, huo ufalme umeahidiwa nani? Watakatifu. Nitasoma kitabu cha mwisho Waibrania mstari mmoja tu, na msidanganywe. Wacheni kudanganywa haraka hivyo, nyinyi ni watu wa dhamana sana. Sijui nimekosea, lakini sijakosea. Nataka kusoma kitabu cha Waibrania 9, nisomewe Gloria kwa haraka. Ama nani ameshika Biblia anifunulie? Ngoja kidogo. Waibrania, nimepata Waibrania 9 mstari wa 27. Kaki, ufunge uombe. Kuna roho ya mauti kwako na usichukue mzaa.
Mimi sipendi kuzika na ninakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sijui kwa nini watu wanapenda kuzika hivyo na kwenda matanga, naenda matanga lakini hata harusi huwezi enda. Tukataa hiyo roho ya matanga kwa hii madhabahu. Mstari wa 20 na ngapi? Na 7. Inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni, hebu sikiza, msione kama nawaweka hofu, nataka kutayarisha roho zile ambazo zinataka kumuona Mungu. Na hakuna kifo mtakufa premature death kama umeishi maisha ya utakatifu. Lakini ukijichanganya, shetani ana uwezo wa kukuua. Ana uwezo wa nini? Nirudie tena. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni, mbona hamsemi? Ukikufa unanga nafasi ya kutubu. Nafasi ya kutubu ni sahihi. Please, tusindanganyane. Nafasi ya kuokoka, wokovu wa ukweli ni sahihi. Nafasi ya kusamehe jirani yako ni sahihi. Nafasi ya kuombea jirani yako msamaha mbele za Mungu ni lini? Nafasi ya kulipa ndeni ni saa ile uko ha? Si unakaa na pesa ya mtu na unakataa nayo. Unawasia watu mambaya vile watafilisika, vile wataisha. Wewe kile kitu unasikia kinakutelemea ni tamaa za mwili, unawashawashwa tu mapepo ingine ya ajabu. Ni saa hii. Wageni wetu mara ya kwanza, njooni mnisalimie. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mtu akifa leo wasindikishe na makofi. Mtu akifa leo anaendanga mahali pale alipojiandalia. Tupige makofi mpaka wasimame. Njoo mtusalimie. Haya makofi hayatoshi kwa Yesu. Simama mahali uko. Simama tu. Usiogope. Njoo, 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 njoo.